Mungu akubariki. Naomba sasa unisikilize, andika, chukua daftari na kalamu. Mafundisho tunayofundisha ni Mungu anaongea na mtu. Mungu anaongea na mtu. Na Mungu anapoongea na mtu, aliyekusudia kupona huwa anapona. Ambaye shetani anakusudia kumwangamiza huwa anaangamia. Lakini usiwe wewe, uwe miongoni mwa wale ambao Mungu anakusudia upone. Somo hili, andika somo hili, roho ndiyo inayo badilisha moyo wa mtu. Andika kwa utulivu na mimi nifundishe kwa utulivu kabla sijakuombea. Roho ndiyo inayobadilisha moyo wa mtu. Aina ya moyo unauona kwa mtu fulani ni ile roho iliyomo ndani ya yule mtu. Ukimwona mtu ana roho ya upendo, ujue ni ile roho iliyomo ndani yake ya upendo. Ukimwona mtu ana moyo wa kusaidia, ujue kwamba kuna ile roho ya kusaidia ambayo iko ndani yake. Ukiona mtu ana moyo wa kuonea huruma watu wengine, ujue kwamba ni ile roho iliyomo ndani yake ambayo inawaonea watu huruma. Kwa hiyo roho iliyomo ndani ya mtu huwa ndiyo inapushi moyo wa mtu na mtu kuwa na moyo wa aina gani. Ukiona mtu ana moyo mgumu, ujue kwamba ni ile roho iliyomo ndani yake ni roho ngumu, na ile roho ngumu iliyomo ndani yake inaifanya moyo wake uwe mgumu. Ukiona moyo wako hauwezi kuwa mwepesi wa kuomba msamaha, elewa kwamba ni roho iliyomo ndani yako, ni roho ngumu ambayo unayo ya kutokuweza kuomba msamaha. Kwa hiyo aina ya moyo wa mtu inategemea na roho yake ambaye yeye ndiye mtu mwenyewe iliyomo ndani yake ni aina gani. Na hakuna mabadiliko ya mtu yoyote kwenye hali ya tu ya maisha yake kama roho yake haijabadilika na kama moyo wake haujabadilika. Lazima Mungu akitaka kuanza kutembea na mtu, akitaka kuanza kuleta mabadiliko ndani ya maisha ya mtu, akitaka kuanza kubariki maisha ya mtu, kuna moyo mwingine Mungu atakupa. Kuna roho nyingine Mungu atakupa. Ile roho ambayo Mungu ataiweka ndani yako itaanza kubadilisha moyo wako, na ikibadilisha moyo wako inaanza kukupa moyo wa kumwandama Mungu, moyo wa kumfuata Mungu. Utaanza kusikia tu moyo wa kutamani kuomba, moyo wa kutamani kufundisha, moyo wa kutamani uwe mtulivu, kwa sababu ndani yako Mungu kuna roho ameiweka tayari ndani yako ili aigeuze moyo wako. Na shetani pia na yeye akitaka kuangamiza maisha ya mtu lazima atie roho ndani. Kuna roho adui ataiweka ndani, na ile roho itaanza kupushi moyo wako. Moyo wako unakuwa mtu usiyeeleweka vizuri, unakuwa ni mtu hauambiliki, hausikiki, unakuwa mbishi ama mkorofi, unakuwa ni mtu unanena mabaya, unanena ovyo. Jua kwamba kuna roho tayari adui ameiweka ndani ili tu aweze kubadilisha maisha ya mtu. Watu wa Mungu, nisikilizeni kwa makini sana. Na ndio maana wakati Kaini alipoingiliwa na roho ya kutaka kumuua ndugu yake, ile roho ilipoingia ndani yake, Mungu aliona, akamwambia Kaini, dhambi iko njiani ama iko mlangoni inakuotea. Kuwa makini sana, inakupasa uishinde hiyo roho iliyomo ndani. Kaini hakuelewa, hatimaye akamuua ndugu yake. Lazima roho ilikuwa imeingia ndani. Kwa sababu hiyo, mabadiliko yanaanza kwenye maisha ya mtu ni pale tu kuna roho nyingine itakapoingia ndani yake, na ile roho moja kwa moja inaanza kubadilisha moyo wake. Na ndio maana ukitaka, kama ni mtu wa rohoni sana, na ukitaka upate upenyo mzuri sana wa shughuli zako, uwe mtu ambaye unajitambua roho ipi ambayo sasa hivi natembea nayo, ama ni moyo gani ambao nimeubeba. Anza kuangalia moyo unaobeba, na ule moyo unaobeba utakusaidia wewe kutambua na kujua ya kwamba itakuwa kuna roho imenivamia. Naomba unisikilize leo kwa makini, na ninaamini Mungu atakusaidia. Sema amen. Na ndio maana Mfalme Daudi alitambua hili na alifahamu. Alipotambua na akajua, na ndio maana Mfalme Daudi alimsihi Mungu na kumwomba Mungu, usiniondolee roho wako. Mfalme Daudi alimwomba Mungu na akamsihi Mungu, akamwambia Mungu, nakusihi sana usiniondolee roho wako. Hebu tufungue tuanze Samueli ule, Samueli ya kwanza, Samueli wa kwanza. Hebu anza Samueli wa kwanza. Tunaanza Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza. Fungua Samueli. Samueli wa kwanza ile sura 16. Pastor Neema, naomba nisome ili nipate ufunuo mwanangu. Samueli wa kwanza ile sura 16. Tutaanza kusoma mstari wa 13. Naomba nisome mstari wa 13. Biblia imeandikwa, ndipo Samueli akaitoa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamwijilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama. Narudia kusoma hii. Ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamwijilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Daudi alikuwa ni mchunga kondoo wa baba yake mzee Yese, na wale kondoo walikuwa ni kondoo wachache. Na moyo wa Daudi kulingana na roho aliyokuwa nayo ulikuwa ni moyo bora, moyo wa kumpenda Mungu, moyo ambao ndani yake una bidii kwa ajili ya kazi ya baba yake. Lakini Mungu alimuona Daudi, mfalme Daudi. Mungu alipomuona mfalme Daudi na akamchagua mfalme Daudi katikati ya ndugu zake, Mungu akachagua mfalme Daudi. Nisikilizeni. Kwa nini Mungu alitazama moyo uliomo ndani ya mfalme Daudi? Alipoona moyo uliomo ndani ya Daudi, Mungu alipendezwa na moyo wa Daudi. Na ndo maana wakati Nabii Samueli alipokuwa akipaka mafuta, Abinadabu alipopita pale, Mungu alisema huyo siye ndiye niliyemchagua, kwa sababu mimi si kama wanadamu wanaoangalia sura na mwonekano wa nje, lakini mimi Mungu ninaangalia moyo ulioko ndani ya mtu. Ule moyo uliyekuwepo ndani ya mfalme Daudi, ya Daudi kabla hajawa mfalme, ni moyo uliyempendeza Mungu, ulimfurahisha Mungu. Na ndio maana kwenye asili ya maisha yetu tunatakiwa kuwa na mioyo safi, kuwa na moyo uliye bora umpendeze Mungu, ili Mungu ahusike kuitia roho yake ndani ajili ya wewe uweze kufanya kitu kwa ajili ya Mungu. Naomba unisikilize vizuri. Hapa kila moja utamani mafanikio ya kimungu, kila moja utamani baraka za Mungu, Lakini Mungu ili aanze kufanya makubwa juu ya maisha yako, Mungu huwa anaangalia moyo uliobeba ni moyo wa aina gani. Na ndio maana nafundisha wanangu, jifunze kukagua moyo wako, usikague maisha yako. Usikagua hali ulionao. Kagua moyo wako ni moyo wa aina gani. Kadiri moyo wako jinsi ulivyo, ndivyo Mungu ataamua yeye mwenyewe afanye kitu juu ya maisha yako. Na kabla hajatenda kitu juu ya maisha yako, Mungu ataitia roho yake ndani yako. Nisikilizeni kwa makini. Alipoona moyo wa Daudi ni mzuri, moyo unayempendeza na unayemfurahisha, moyo unayependa Mungu, moyo usiyekuwa na lawama, usiyekuwa na chuki na ndugu zake, Mungu akamtuma Nabii Samuel aende amtie mafuta, ampake mafuta. Nabii Samuel akampaka mafuta. Mafuta ya aina gani? Alimpaka mafuta ya ufalme. Nisikilizeni. Alipompaka mafuta ya ufalme, Biblia imeandikwa Roho wa Bwana akashuka kwa Daudi kwa nguvu zote. Hile ni roho gani? Roho ya ufalme ambayo Mungu anataka Daudi awe mfalme. Mungu anataka Daudi awe badala ya Sauli. Na hawezi kuwa mfalme tu kwa sababu ni Daudi. Lazima kuna roho wa kwangu aingie ndani yake ili kusaidia ndoto zake za ufalme ziweze kutimia. Ina maana unapotaka ndoa, unapotaka biashara kubwa, unapotaka kujenga, unapotaka uanze biashara ama uanze kujenga ama uanze huduma, Mungu anaangalia moyo ulionao. Huyu mtu ana moyo ambao ni mwanangu okoka, na ana moyo anatamani aanze ujenzi, anatamani aanze kuimba. Bila shaka Mungu atakachokifanya, ataitia ile roho ndani yako ili ikupush kwa ajili ya kazi zako, ikupush kwa ajili ya biashara, ikupush kwa ajili ya kuimba, ikupush kwa ajili ya utumishi, kwa sababu hauwezi ukaenda ukafaulu kama ile roho haijaingia ndani yako. Na ndio maana Mungu alipoona ya kwamba nataka mfalme Daudi awe mfalme badala ya Sauli, lakini hawezi kuwa mfalme tu kwa kuongea awe mfalme, lazima niitie roho, roho wangu akae ndani yake ili atimize kusudi na malengo ya yeye kwenda kuwa mfalme. Unisikilize kwa makini kanisa, ananielewa nipungie mkono. Nitatia roho wangu ndani yake ili iweze kumfaulisha aende kuwa mfalme. Inamaanisha hivi, kitu chochote unachokitaka kwenye maisha yako, kama ile roho haimo ndani, hautafaulu. Na ukifaulu utapata changamoto sana kufaulu. Unapotaka kufunga ndoa, lazima ile roho ya ndoa ikae ndani. Ile roho ya ndoa itapush moyo wako ili iweze kwenda. Na ndio maana shetani huwa anaona huyu mtu kuna kitu anaenda kukipokea kesho, kuna kitu anaenda kukipokea kesho kutwa, ili asikitamani na asikifikirie, tuitie roho nyingine ndani. Halafu ile roho nyingine itabadilisha moyo wake, asione umuhimu wa kile kitu ambacho kitaenda kufanyika juu ya maisha yake. Hebu niangalie. Niangalie. Alipoona mfalme Daudi anatakiwa awe mfalme, Mungu akaitia roho ya kwake ndani. Natamani uelewe roho ambayo Mungu aliitia ni roho ipi. Nimesema ukiona herufi R inaanza na herufi ndogo, ile ni roho special ya mtu. Ukiona roho R inaanza na herufi ndogo, ile ni roho special ambaye Mungu anaitia ndani ya mtu ya kwake. Na ndio maana ukiona roho ya R ndogo ni roho ya mtu, roho ya mtu halisi, roho ya binadamu. Ukiona R inaanza na herufi kubwa, ujue kwamba ni Roho Mtakatifu ambaye amesimama na yule mtu. Ukiona R inaanza na herufi kubwa, huyo huwa ni Roho Mtakatifu. Sasa Mungu ametia roho yake yeye, roho ya kwake yeye, akaitia ndani ya Daudi. Ndio siri iliyopo kwenye maisha ya Mungu. Watu wa Mungu mnisikilize, my God. Ndio siri iliyopo kwenye maisha ya mtu yoyote anayefaulu mbele za Mungu. Ukiokoka ukampokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, ni mafuta umetiwa. Mungu anachofanya yeye huitia roho yake ndani yako. Ile roho ambayo Mungu anaitia ndani yako ndiyo roho ambayo inasaidia roho yako wewe kwa ajili ya kufaulisha maisha yako, kwa ajili ya kuisikia sauti ya Mungu, kwa ajili ya kufili kile cha kimungu. Narudia unisikilize. When you born again, unapookoka, Mungu huitia roho yake ndani yako. Akitia ile roho yake ndani yako, inasaidia roho yako wewe ili kuipush ile roho yako itamani vitu sahihi vya kimungu, itamani mabadiliko fulani, na ianze kufanya mambo kwa bidii. Ile roho ikitoweka, nitafundisha leo zinatokaje. Ile roho ikitoka inamaanisha kwamba hata kama umeokoka, wewe ni mlokole tupu ambaye hauwezi ukafanya kitu kwa bidii, hauwezi ukatenda chochote. Na ndio maana hii roho inaweza katoka hata kwa mtumishi wa Mungu, inaweza katoka hata kwa wazee wa kanisa, inaweza katoka hata kwa viongozi. Inategemea ambacho itafundisha baadaye, inaweza kutokaje. Hii roho ya Bwana ikitoka inamnyima kiu, inanyima roho yake kiu kwa ajili ya maisha yake. Na ndio maana mabadiliko ya maisha yako, anza kuiangalia, mbona leo sileti mabadiliko? Ni kwa ajili gani? Ile roho kuna ilitoka bila wewe kujua, kwa sababu nitakazozitaja leo. Ilipotoka ile roho, moja kwa moja mabadiliko huwa yanabadilikaga kwenye maisha ya mtu. Na ndio maana iko hivi, karama ni tofauti na kutembea na Mungu katika roho. Kuimba ni tofauti na kutembea na Mungu katika roho. Ndio maana Biblia inatuambia hivi, waabudu halisi watamwabudu Bwana katika roho na kweli. Kama yule roho ametoka, unaweza ukaimba lakini si katika ile roho. Unaweza ukahubiri lakini si katika ile roho. Unaweza ukatenda ishara lakini si katika ile roho. Kama ile roho akitoka usipoelewa. My God, naeleweka hapa? Hebu niangalie. Kama wewe ni Mkristo ambaye roho wa Bwana hayumo ndani yako, ni sababu kubwa ya kufeli kwenye maisha yako. Utahudhuria ibada, utakaa ibadani, lakini yule roho ndiye ambaye Biblia inasema hivi, wawili wenu wakipatana hapa duniani, wawili wenu wakipatana hapa duniani na waombe lolote, madhabahu na wewe na mimi na wewe tukipatana ndio ushindi. Kinachofanya tupatane mimi na wewe ni ule roho wa Bwana akiwa ndani yako. Kama yule roho wa Bwana hayumo ndani, ama amezimia, ama amekufa, ama amelala, ama ameshatoweka, nitakachokifundisha hapa, nitakachokinena hapa, nitakachokihubiri hapa, you never feel it, au kisikii au kielewe, akikusaidii. Upo kama muumini, lakini ile roho haipo ndani yako. Neno la Mungu ambaye ni roho haifanyi kazi ndani ya maisha yako. Nisikilize. Ni roho ipi ambaye Mungu aliweka ndani ya Daudi baada ya kumpaka mafuta? Hebu twende Isaya. Leo utanielewa na Mungu nipe utulivu wa mafundisho. Hapo ndipo utaona walokole wengi wanalia maisha, kumbe ile roho ya Bwana imeshatoka kwao. Isaya ile sura ya 11. Isaya, tutarudi huko tena, lakini nataka nikupe pointi kubwa. Isaya ile sura ya 11. Isaya ile sura ya 11.
Tuanze ule mstari wa kwanza. Basi litatoka chipukizi katika shina la Yese, litatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda. Chipukizi ni nani? Chipukizi ni Daudi. Tawi liliomo ndani yake litazaa matunda. Mstari wa pili, na roho ya Bwana itakaa juu yake. Roho ipi? Roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uwezo, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana. Sikiliza kwa makini. Na roho ya Bwana itakaa juu yake. Roho ipi itakaa juu yake? Roho ya Bwana itakaa juu yake. Zinaanza roho zipi? Namba moja, roho ya hekima itakaa ndani yake. Kuna mtu ana roho ya hekima ambaye Bwana ameweka ndani yake, na kuna mtu ana hekima kwa sababu ya elimu, alingani na mwenye roho ya hekima. Nitatia roho ya hekima. Ni Mungu mwenyewe roho yake ataitia roho ya hekima ndani yake. Na ndio maana ukiona unakosa hekima, hekima inapotea, ina maana ile roho haimo ndani, roho ya hekima haijakaa ndani yako. Roho ya Bwana akikaa ndani huleta roho ambazo haukuwa nazo ili zikusaidie kuweza kumotivate ama kutenda jambo juu ya maisha yako. Sijui somo labda linakupa ugumu sana. Wangapi somo linawapa ugumu sana ni kwaje? Sikiliza, nitatia roho ya hekima ndani yake na ufahamu, na roho ya ufahamu. Ufahamu ni roho. Roho ya Bwana akikaa ndani yako, anaweza akakupa roho ya ufahamu. Unatembea katika roho ya ufahamu wa Bwana. Una ufahamu wa ajabu sana. Una ufahamu kwa sababu roho wa Bwana ametia roho ya ufahamu ndani yako. Roho ya shauri, Bwana anatia roho ya shauri. Kuna mtu akikushauri, yani hata kama hauelewi, lakini yeye anakushauri tu, maana roho ya shauri ipo ndani ya huyu mzee. Roho ya shauri, Bwana ulipomfuata Bwana, uliposimama na Mungu, Mungu alitia roho ya shauri ndani yako. Kama hivi vitu hauna, ina maana ni roho haipo ndani yako. Roho ya uweza, uweza na maana mamlaka, I mean nguvu. Roho ya uweza na maanisha mamlaka, I mean nguvu. Roho ya uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana. Roho ya maarifa na ya kumcha Bwana. Kumcha Mungu ni roho. Ukianza kuona haumchi Bwana tena, ujue ile roho ya kumcha Bwana imetoka, haimo ndani yako. Na ndio maana Daudi alipigwa na Mungu, Daudi alimkosea Mungu, lakini hakuacha kumcha Bwana, maana ile roho ilikuwa ndani yake. My God. Changamoto ambazo mfalme Daudi alizipitia, hakuacha kumcha Bwana kwa sababu ni roho ya kumcha Bwana ilikuwa ndani ya mfalme Daudi. Mgeukie mwenzio mwambie, katika hizi roho tatu, hizi roho saba ambazo tumezitaja hapa, ni roho ipi ambayo inakaa ndani yako? Na ndio maana jiulize sasa, ujifunze kwamba ukianza kuona mambo yako yanabadilika, ujue kuna roho wa Bwana afanye kazi ndani yako. Kuna roho wa Bwana afanye kazi ndani yako. Tunarudi kwenye Samueli wa kwanza hiyo hiyo. Tunarudi kwenye Samueli wa kwanza hiyo hiyo. Samueli wa kwanza na ule mstari ambao tumejifunza, mstari wa 16. Samueli wa kwanza mstari wa 16. Tunarudi kwenye Samueli wa kwanza mstari wa 16. Nataka nifundishe hapa kitu kikubwa sana. Pambana na yote, fight yote, lakini roho wa Mungu asife ndani. Roho akifa ndani, moyo wako unabadilika. Jikague, jichunguze leo kama muumini, kama mtumishi. Roho wa Bwana anafanya kazi? Roho wa Bwana anakaa ndani? Roho wa Bwana yupo? Kabla haujaenda Samueli wa kwanza, hebu tuende Zaburi. Fungua Zaburi.
Fungua Zaburi. Zaburi ile sura ya 51. Zaburi ile sura 51, tutaanza mstari wa 10. He Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyetulia ndani yangu. Sikiliza Mfalme Daudi. He Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyetulia ndani yangu. 11. Usinitenge na uso wako, wala roho yako mtakatifu usiniondolee. Wala roho yako mtakatifu usiniondolee. Roho hii ni herufi ndogo, sio Roho Mtakatifu ambaye ni roho, ni Roho wa Bwana. Roho wako usiniondolee. Anaomba Mungu amuumbie moyo mpya, moyo safi, na aifanye upya roho yake ndani yake, alafu roho wake asimuondolee. Mungu akiondoa roho wake ndani ya maisha yako, anaua maisha yako. Kama unaishi, unatembea na wewe unasali, unakuja kanisani, roho wa Mungu ameishaondoka, hakuna utakachokifanya mbele za Mungu, watu wa Mungu. Hakuna upenyo utakaouona, hakuna ushindi utakaopata. Maisha yako yalianza kuharibika, yalianza kugeuka, ni pale tu Roho wa Bwana alipolala ndani. Ni pale Roho wa Bwana alipotulia, alipoondoka. Hapo ndipo haukufaulisha tena kitu chochote kwenye maisha yako. Hakuna kitu chochote ulichopambana nacho tena ukakifaulisha. Sababu nini? Roho ametoka. Daudi ana hekima sana, omba katika yote Bwana itakayoondoka, katika yote, kwanza usinitoe, usinitenge na uso wako. Ina maana katika uwepo wako usiniondoe. Namba 2, Roho wako Mtakatifu usiniondolee. Kumbe anaweza akaondoka. Mungu anaweza akamuondoa. Kumbe Roho wa Bwana Mungu anaweza akamuondoa. Utakuwa ni Mkristo usiyekuwa na maendeleo kama Roho wa Bwana ametoka. Utakuwa ni Mkristo usiyekuwa na ushindi kama Roho wa Bwana ameondoka. Utakuwa ni Mkristo usiyoleta mabadiliko kama Roho wa Bwana ametoweka. Ndio maana unaweza kupata ugumu kusaidia aina fulani ya mtu kwa sababu Roho wa Bwana hayumo ndani. Hajaamka, hayumo. Daudi anajua ushindi wa maisha yangu mimi ni Roho wa Bwana aliyekaa ndani yangu. Huyu roho akizimia, huyu roho akiondoka, sitafaulu chochote hata kama nitakaa katika nyumba ya Bwana. Kagua katika hali unayoishi, Roho wa Bwana ndiye anayefanya kazi kwenye biashara yako. Roho wa Bwana ndiye anayefanya kazi kwenye maisha yako. Na utajuaje kama Roho wa Bwana anafanya kazi? Utaelewa kwa sensi ya moyo wako. Hauwezi ukatumika kwenye shughuli zako alafu moyo wako unakupa ugumu kwa habari ya mambo ya kanisa. Moyo wako unakupa ugumu kwa habari ya mambo ya Mungu. Hujue kwamba Roho wa Bwana haifanyi kazi ipasavyo ndani ya roho yako. Ndio maana utapata ugumu kwenye mambo ya ibada, utapata ugumu kwenye mambo ya Mungu, hata kama unapambana, lakini yule Roho wa Bwana haiko active sana ndani yako. Ndio pale watu mioyo yao ni mizito kwenda ibadani. Anakuambia mimi leo sijaenda ibadani, nimekaa tu nyumbani. Nimesikia moyo mzito. Nimesikia moyo mzito. Na ndio maana kuna kijana fulani kumsaidia, ametoka Pepsi anatembea kwa miguu anakuja hapa. Mungu alitaka amsaidie. Mungu alivyotaka kumsaidia akaitia roho yake ndani, ikaamsha moyo wake, akatembea kwa mguu. Akatembea kwa mguu mpaka kanisani. Na alipofika kanisani akafunguliwa, maisha yake yakaanza upya. Huwa ndivyo Mungu alivyo. Hakitaka akuokoe. Kama una neema, unajua kuna watu wengi huangamia kwa sababu rehema za Mungu hazipo kwao. Mungu arehemu kila mtu. Mungu anarehemu ampendaye kumrehemu.
Kama rehema za Mungu ziko kwako, lazima Mungu atapush ile roho wake ndani ili aibadilishe tu moyo wako, ianze kufanya mabadiliko juu ya maisha yako. Kama ni mtu ambaye sikio la kufa lisikii dawa, yani hata kama tukikuambiaje, moyo ni mzito, kwa sababu roho wa Bwana afanye kazi ndani. Kinachofanya wepesi kwako na urahisi kwako na uone natakiwa nibadilishe maisha yangu ni roho wa Bwana kama anafanya kazi ndani. Ndio maana hautakiwi kuanza kufight na jambo lolote kama haujamsikia roho wa Bwana anafanya kazi ndani yako. Kama roho wa Bwana afanye kazi ndani yako, ukianza kupambana vyovyote, watu wa Mungu mko hapa, kuna watu mnaenda kwenye kazi zenu, lakini mnaenda moyo umeshachoka. Unaenda moyo umekufa, lakini unaenda kazini unajitia nguvu ili angalau ni kazi, unaenda lakini bado moyo umekufa. Kuna watu mnaenda kwenye biashara yenu, lakini biashara mnaenda moyo umeisha kufa. Ukiwa kwenye biashara yani uchangamki, yani mwingine hadi midomo anaibadilisha. Mteja anapokuja, jamani unioni, karibu, moyo haupo. Na unaenda kwenye biashara. Don't do that mistake. Usifanye makosa hayo. Hautaona ushindi na mabadiliko, maana anayesaidia maisha yako ni Mungu, sio shetani. He's not you, you are helping your life. Si wewe. Anayebadilisha maisha yako na anayesaidia maisha yako ni Mungu. Kwa hiyo ili Mungu ainue maisha yako na abadilishe maisha yako, lazima roho wake atafanya kazi ndani yako. Kama huyo roho afanye kazi ndani yako, unachokifanya unafanya kazi bure. Unafanya kazi bure. Wale waombao huomba bure, wanafanya kazi hufanya kazi bure, utafanya kazi bure. Lazima msikie yule roho anakupa nguvu, na huyo roho ndiye atakwambia change this business, badilisha hii biashara. Yule roho atakusemesha hii biashara sio. Yule roho atakwambia hii kazi ifanye hivi. Yule roho hata kama una biashara 50,000, yule roho atakupa matumaini ya kesho, atakupa bidii ya moyo, kwa sababu yeye ndiye anajua kesho itakuwaje. Yeye ndiye anajua hali ya kesho ikoje. Unaona huyu roho anakupa tu matumaini, songa mbele. Watu wanataka kucheka, wakakushangaa, lakini anakuambia songa mbele. Yule roho anakupush. Je, is he working now? Yule roho anafanya kazi ndani, ama umjui? Utamuelewa leo. Ama umuelewi au mjui? Mlokole yupi ambaye unafanya kitu pasipo kusikia roho? Jamani, sio usisikilize moyo wako. Moyo wako una hali gani? Hata kama upo kanisani hapa, unausikiaje moyo wako? Upenyo wa Mungu utaanzia moyoni kulingana na ile roho. Sikia, if you want to change your life, muombe ule roho atulie ndani yako. Muombe ule roho akae ndani yako. Sa watu wengi hawaelewi, upo tu, roho aishatoka, aishazimia, aishakufa, wewe upo tu. Unafanya utoaji kwa sababu ni mradi, lakini si katika roho, mabadiliko hayapo. My God, ananielewa mseme amen. Ananielewa tena aseme amen. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi kama tuko pamoja. Makofi hajanitia moyo. Ongeza makofi tena kama tuko pamoja. Umempigia Yesu makofi eh? Haleluya. Hebu sema Bwana Yesu, usiniondolee roho wako. Sema tena Mungu wangu, usiniondolee roho wako. Sema tena Bwana, usiniondolee roho wako.
Bwana, usiniondolee roho yako, usiniondolee roho wako.
Sema tena usiniondolee roho wako. Sema kwa sauti, usiniondolee roho wako.
Bwana, usiniondolee roho wako, Roho wako Mtakatifu usiniondolee leo, usiniondolee leo.
Roho wako Mtakatifu usiniondolee leo. Usiniondolee leo. Naomba Bwana usiniondolee roho wako kwa jina la Yesu.
Naomba Bwana usiniondolee roho wako kwa jina la Yesu.
Samueli wa kwanza ile sura 16. Sikiliza kwa makini sana hapa. Samueli wa kwanza ile sura ya 16. Sikiliza kwa makini sana. Samueli wa kwanza Ramakatereboshaka mama marindereboshaka tekereboshaka manareboshaka. Kabla hujaenda Samueli wa kwanza, nataka nifundishe kwa ajili ya roho hapa. Kabla hujaenda Samueli wa kwanza, naomba hapo usikilize kwa makini. Andika kipengele hichi, Naomba ukiandike, nisikiongee tu kama uandiki. Andika kipengele hichi. Andika kipengele hichi. Mabadiliko ya Mungu kwenye maisha ya mtu aliyemkusudia, lazima Mungu atatia roho wake ndani ya yule mtu. Mabadiliko ya Mungu kwa mtu ambaye Mungu aliyemkusudia, lazima Mungu atatia roho wake ndani ya yule mtu. Lazima. Mathayo ile sura ya 12. Mathayo ile sura ya 12. Mathayo ile sura ya 12. Nitaanza kusoma mstari wa 18. Biblia imeandikwa, tazama mtumishi wangu, tazama mtumishi wangu niliyemteua, mpendwa wangu, moyo wangu uliyependezwa naye. Sikiliza pointi kubwa. Tazama mtumishi wangu niliyemteua. Mungu anaweza kukuteua kiutumishi, si lazima utumishi wa Mungu. Si lazima uhubiri, si lazima uombe, lakini Mungu anaweza kukuteua kama mtumishi wake. Akakuteua kwa ajili ya biashara, akakuteua kwa ajili ya kazi, akakuteua kuwa mshauri, akakuteua kwa sekta yoyote. Tazama mtumishi wangu niliyemteua, moyo wangu umependezwa naye. Moyo wa Mungu, kumbe Mungu ana moyo. Moyo wa Mungu umependezwa na wewe Agrieli. Moyo wa Mungu kupendezwa na wewe, anakuteua katika shughuli fulani ama kazi fulani. Mtumishi wangu ambaye moyo wangu umependezwa naye, nimemteua. Anasemaje? Mpendo wangu, moyo wangu uliyependezwa naye, nitatia roho yangu juu yake, naye atawatangazia mataifa hukumu. Nitatia roho yangu juu yake, naye atatangazia mataifa hukumu. Mathayo ile sura ni Mathayo ile sura ya 12 mstari wa 18. Kuna kitu ambacho Mungu alitaka mtumishi wake akitende. Kuna kitu ambacho Mungu anataka huyu mtu afanye. Elewa, kuna kitu ambacho Mungu anatamani ukitende, ama cha kitaifa, ama cha maisha yako mwenyewe, ama cha familia yako, ama cha kazi yako. Mungu anatamani ukitende, lakini hauwezi ukakitenda kwa sababu wewe ni mtu tu. Sifa ya kwanza, Mungu anaipima moyo wako, anaona nimefurahishwa na moyo wa huyu mtu, moyo wangu umependezwa naye. Swala la pili, kwa sababu anataka utende hicho kitu, hauwezi kukitenda wewe kama wewe, lazima atie roho yake ndani. Na ndio maana uangalie kitu unachokitenda kama wewe, utaona hali yake, utaona magumu yake, utaona jinsi ambavyo unapatia changamoto. Lakini kitu ambacho Mungu anatia roho yake ndani, hata kama unapitia changamoto, moyo wako haufi. Hata kama unapitia magumu, moyo wako hauzimii. Kuna watu leo mioyo yenu imezimia hata kwa familia yako yenyewe. Moyo wako umezimia hata kwenye ndoa yako. Kwa sababu gani? Bwana hajatia roho kwa ajili ya kile kitu ukifanya. Nitatia roho yangu ndani yake. Kumbe tunaona ushindi wa mwanadamu kwa ajili ya maisha yake ni ile roho ya Bwana akae ndani yake. Kama ile roho ya Bwana hajakaa ndani, kuna utofauti wa mabadiliko wa utendaji wa maisha yule mtu. Hebu inua mikono yako miwili juu kidogo tu. Tuna taratibu, inua mikono yako miwili juu. Fumba macho. Kidogo tunaanza kidogo tu. Inua mikono miwili. Sijakwambia uinue mkono mmoja, inua mikono yako miwili juu. Unapoinua mikono yako miwili juu, sema Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu.
Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu.
Sema tena, Roho wa Bwana, karibu ndani yangu.
Roho wa Bwana, karibu ndani yangu.
Sema tena, Roho wa Bwana karibu ndani yangu.
Roho wa Bwana karibu ndani yangu.
Uitie roho yako ndani yangu, roho ya hekima, roho ya ufahamu, roho ya hekima, roho ya ufahamu, roho ya bidii, roho ya utumishi, roho ya kupambana, uitie ndani yangu kwa damu ya Yesu.
Uitie roho yako ndani yangu. Roho ya hekima, roho ya ufahamu, roho ya hekima, roho ya ufahamu, roho ya bidii, roho ya utumishi, roho ya kupambana, uitie ndani yangu kwa damu ya Yesu.
Sema tena, Bwana Yesu, e Bwana Yesu, nakuomba leo, e Mungu Baba, nakuomba leo, uitie roho yako ndani yangu, roho ya ushindi, roho ya ndoa, roho ya kazi, roho ya mafanikio, roho ya hekima, roho ya maarifa, roho ya uweza, roho ya pesa, roho ya neema, roho ya kushinda.
Bwana Yesu, e Bwana Yesu, nakuomba leo, e Mungu Baba, nakuomba leo, tie roho yako ndani yangu, roho ya ushindi, roho ya ndoa, roho ya kazi, roho ya mafanikio, roho ya hekima, roho ya maarifa, roho ya uweza, roho ya pesa, roho ya neema, roho ya kushinda.
Sema uitie leo.
Uitie leo.
Sisikii sauti ya watu ambao they are serious. Nataka nisikie sauti the people they are serious. Leo hii pesa zimepotea. Roho Bwana alipotoweka, ametoa na roho ya pesa. Kila kitu ni roho. Nitakusikia baadaye utanielewa. Pesa ni roho. Money is not a karatasi, watu wa Mungu. It's not the paper as you think. Pesa ni roho. Roho unavuta na roho. Ukiona vitu ambavyo viji kwako, ile roho imetoweka, haipo. Utajiri ni roho, umasikini ni roho. Umasikini sio juhudi hauna, hapana, ni roho. Utajiri sio juhudi una, hapana, ni roho. Mafanikio ni roho. Kama ile roho haimo, utapambana juu ya kufanikiwa, hautafanikiwa. Hey! Inua mikono miwili, fumba macho, sema Roho Mtakatifu. Sema tena Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu, naomba roho wako, naomba roho wako, naomba roho ya pesa, naomba roho ya naomba roho ya utajiri, naomba roho ya naomba roho ya ufahamu, ikae ndani yangu, roho ya biashara ikae ndani yangu, roho ndani yangu leo.
Naomba roho wako. Naomba roho wako. Naomba roho ya pesa. Naomba roho ya mafanikio. Naomba roho ya utajiri. Naomba roho ya hekima. Naomba roho ya ufahamu ikae ndani yangu. Naomba roho ya biashara ikae ndani yangu. Sema roho, shuka ndani yangu leo. Manira baba ye seketera baba yanama pori pori tarabo shanama tekererebo ikaparabo shatiraba. Ye. Dakika mbili nena kwa lugha tajili roho pokorina mama ya papa ya katapa ai pokorina mama mama mama. Yes Lord. Nisikilize. Nisikilize, niangalie, niangalie. Nisikilize, niangalie. Daudi alikuwa polini, alikuwa ana roho ya hekima, alikuwa na roho ya maarifa, alikuwa na roho ya uwezo, alikuwa na roho ya kumcha Bwana. Mungu alipotia roho ndani yake, akaweka hizo roho. Naomba kama leo biashara imekataa, ile roho wa Bwana biashara imetoweka. Kama leo mafanikio yamegoma, na ukumbuke yamegoma toka mwaka gani, ile roho haipo, imetoweka. Kama pesa imegoma, ujue roho ya pesa haipo, imetoka. Mungu ili aanze kuinua maisha ya mtu lazima atie roho. Nitatia roho ndani yake. Kila mwenye Biblia afungue tuisome Mathayo 12 mstari wa 18. Mathayo 12 mstari wa 18. Hebu tuisome kwa sauti, 1 2 3. Mathayo 12 mstari wa 8, 1 2 3 tusome. Tazama mtumishi wangu niliyemteua, mpendwa wangu, twende, moyo wangu uliyependezwa naye. Kwa sauti 1 2 3, nitatia roho yangu juu yake, ili afanyaje? Naye atatangaza mataifa, atatangaza mataifa hukumu. Sababu ya kutiwa ile roho ili afanye kazi ya kutangaza jambo. Ukiona mtu asiyeshuhudia ile roho imetoweka. Ukiona mtu hawezi kunena mema kwa wengine, roho imetoweka. Ukiona mtu ananena uovu na mabaya na kusengenya, roho imetoweka. Ukiona mtu anatenda unafiki, roho imetoweka. Kuna roho imeingia pale. Aha. Twende Sauli. Hebu fungua Samueli wa kwanza. Utanielewa. Na Mungu anataka, Mungu anaitafuta roho yako.
Anakutafuta wewe akurudishe kwenye mafanikio yako. Samueli wa kwanza ile sura 16. Sakatira mamandiri boshika papa. Samueli wa kwanza ile sura 16 na ule mstari wa 14, Biblia imeandikwa hivi: Basi roho ya Bwana ilikuwa imemwacha Sauli. Basi roho ya Bwana ilikuwa imemwacha Sauli. My God. Basi roho ya Bwana ilikuwa imemwacha Sauli. Basi roho ya Bwana ilikuwa imemwacha Sauli, na roho mbaya kutoka kwa Bwana ikamsumbua Sauli. Roho ya Bwana alimuacha Sauli akiwa bado yupo kwenye kiti cha ufalme, lakini roho imemwacha. Nataka hapo nielewe vizuri. Bado wewe ni mama wa ndani, lakini roho imekutoka, hausimamii majukumu ya umama tena. Bado wewe ni baba, lakini ile roho ya ubaba imetoweka, hausimamii majukumu ya ubaba tena. Bado wewe ni mtumishi wa Mungu, ile roho ya Bwana imetoweka, hausimami katika nafasi ya utumishi. Roho wa Mungu alipomtoka Sauli, maana ndio sababu ya yote. Sauli anafurahia kukaa kwenye nafasi ya ufalme. Akatokea mtu mmoja anaitwa Goliati. Hebu sema Goliati. Sijasikia sauti, sema Goliati. Siku zote adui yako hujitokeza mahali ambapo ile roho ya ushindi imetoka kwako. Wakati ukiwa salama, adui huwa anachungulia kwa mbali, akijua ile roho ya Mungu tena aliyemshindia mafanikio mwaka juzi ametoweka, hapo ndipo anasogea. Goliati akusogea miaka ile wakati Sauli roho ya Bwana alifanya kazi ndani yake. Roho alipotoka, Goliati anafika. Akaanza kumtukana Sauli asubuhi, anamtukana Sauli jioni. Anamtukana Sauli asubuhi, anatukana Sauli jioni. Sauli yale matusi yanamuumiza, yale matusi yanamchoma, ile hali inamuumiza, lakini hawezi kusimama kupigana. Watu wa Mungu, matatizo yakifikia kiwango cha kukutukana na uwezi ukasimama ukapambana, ujijue kwamba chanzo ni ile roho imetoka. Hivi naongea na watu. Hivi naongea na watu. Hebu niangalie. Kuna mtu atakwambia mimi najisikia naumwa, hali yangu sio nzuri, naumwa, haya magonjwa ni ya muda mrefu yamenitesa. Ukimwambia twende kanisani, sasa twende kesho, tujue kesho twende. Ukimpitia, we nenda tu, nenda tu wewe, sijisikii, nenda tu. Anaumwa na ipo kwenye changamoto, lakini matatizo yamefika tu, kila mtu anajua anaumwa, na jirani na mtu yote anaumwa, lakini ile roho ya kwenda kupigana na matatizo yale yaondoke imetoweka. Roho ya Bwana hayumo. Kuna mtu yupo kwenye changamoto ya biashara, ya kazi, ya maisha. Maisha yamebadilika hadi majirani wanajua situation yako, hadi watu wanatambua hadi unayapitia. Simama sasa uende kanisani, uombe hili ile hali ikuachie. Moyo mgumu uwezi. Shetani aliyekutafuta atakuacha leo kwa jina la Yesu. Shetani anayekutafuta atakukimbia leo kwa jina la Yesu. Biblia imeandikwa, mkaribieni Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Sema kimbia leo.
Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Usianze kumpinga, mkaribieni Mungu, pingeni shetani naye atawakimbia. Sema, maadamu nimekuja kanisani leo, maadamu nimekuja kanisani leo, ewe shetani unayenifuatilia leo nakupinga, leo nakukataa. Sema fire! Aya, ai. Inua mikono yako, sema fire mara tatu. Inua mikono yako, sema fire mara moja, mara moja, mara mbili, ya tatu. Oh, pokorina mama nerebo. Lazima toweke, lazima yayuke, lazima teketee. Sema tena fire! Nisikilize. Porobo shapa. Nisikilize. Sikiliza. Goliati anamtukana Daudi, anamtukana Sauli na ufalme wake. Mtu asiyetahiriwa, mtu hajaokoka. Leo hii watu ambao hawajaokoka wanakudharau. Watu ambao wana Mungu wanakudharau. Kila siku kanisani tunakuonaga tu ni mlokole wa aina gani. Na unatukana na unasikia mme wako mwenyewe hajaokoka na kudharau, unasikia. Acheni michezo katika Bwana. Watu wanaongea unasikia, lakini kuamka ili uende ukapigane, moyo mzito, roho ya Bwana ameacha, ametoka. Kuamka ili ufight hii hali ikutoke, moyo mzito. Siku za ibada emergency. Akatukanwa Sauli na majeshi yake. Sauli hajafanya chochote, maana roho ya Bwana amemwacha Sauli. Katika matusi hayo hayo, katika maneno hayo hayo, Sauli hawezi kujisogeza, maana moyo wake hana moyo, hana roho ya Mungu ambaye atampushi moyo aende apigane. Ukiona mtu unahangaika kibiashara, kimaisha, kifamilia, halafu moyo haukutumi kutafuta Mungu ili ubadilike, ujue roho ya Mungu ashapotea. Kuna roho imekufa. Usitafute hiyo roho mpaka irejee. Na mtafuta mtu hapa apatikane. Sikiliza kilichotokea. Alipofika Daudi kwenye uwanja wa vita, Daudi alipofika hajaambiwa kupigana. Hajaambiwa kupigana kielele cha Daudi. Daudi anaenda kupeleka vyombo vya chakula, anaenda kupeleka chakula kwa ndugu zake. Hajaambiwa aende vitani. Hajaambiwa, anaenda. Alipofika pale anasikia ile matusi, nyinyi Waisraeli shenzi nyie, nani mwenye nguvu kwenu? Daudi na umbile wake na kimo chake, aliposikia roho wa Bwana aliyomo ndani yake, roho wa Bwana aliyomo ndani yake, akaamka akakasirika. Ni nani anayetukana majeshi ya Bwana Mungu aliye hai? Ukiona unafika hatua unatukana kanisa, unatukana mchungaji na umetulia, ni roho wa Mungu amekufa kwako wewe. Hauwezi ukaitukana kanisa, kazi ya Mungu, hata kama imekuuzi. Hauwezi ukamsema mchungaji wako hata kama unamwona wewe ni mbaya. Kama roho wa Mungu, mara itakuhukumu nafsini, itakuhukumu moyoni. Watu wa Mungu, rudini katika Bwana. Utaitetea kazi ya Mungu, utatetea utumishi, utatetea Ukristo kwa sababu roho wa Bwana yuko ndani, anafanya kazi. Sauli alitukanwa, hakuongea chochote, mpaka wanamtukana Mungu wa majeshi. Kumbe inawezekana Mungu wetu anaweza akatukanwa tu kama roho wa Mungu hayumo, na tutaona kawaida. Sauli ana jeshi, akasiriki, anatukana Mungu mwenye roho peke yake. Mwenye roho peke yake alipofika pale kwenye vita, kwenye ile hali, akasema no, it can be Nani anayetukana? Sikiliza, nani anayetukana jina la Bwana Mungu wa majeshi? Ni nani anayetukana? Jamani, nipelekeni kwa mfalme niende nikampige yule mtu. Wakamwangalia, wewe bwana mdogo unaongea nini? Mpaka ndugu zake wanamwambia, wewe tunajua kiburi cha yako, toka hapa. Kilichompa nguvu ni nini? Kilichompa nguvu ni roho wa Bwana aliyomo ndani yake, bado yuko hai. Ndio amempa nguvu ya hicho kitu. Kama leo aubadilishe hali ya kupambana, kuamua mimi naamua nimtafute Mungu, hii hali ninayopitia na ikataa, ugumu wa biashara, ugumu wa kazi ninapitia, ujue roho ametoweka. Mhitaji kwanza huyo roho aje. Haleluya! Muombe arejee. Hapo ndipo utasimama tena. Hapo ndipo utapambana juu ya biashara yako, utapambana juu ya maisha yako. Ubarikiwe ulimpigia Yesu makofi. Ubarikiwe ulimpigia Yesu makofi. Ongeza zaidi ya hapo na neema itembee. Shakaterebo shakapa. Pokorina mama nderebo shapa. Bwana akashangaa. Daudi anaenda vitani kupigana na Goliath. Ili somo sisi kama nitalimaliza kwako leo. Maana sikia mtu mmoja asaidiwe. Nasikia Mungu kurejesha nguvu ya mtu. Nasikia Mungu kurudisha neema ya mtu. Nasikia Mungu kurudisha neema ya mtu. Aibu ambayo kwa imezidi inaenda kutoka kwa jina la Yesu. Ile aibu ambayo ilizidi inaenda kutolewa kwa jina la Yesu. Usikubali mataifa wasiotahiriwa waidharau Mungu wako ambao unamtumikia. Amka leo mtu wa Mungu. Amka leo mama, amka leo baba, amka leo. Pambana huyu Goliati, mwangushe kwa jina la Yesu. Pokorina mama nderebo shikapa. Manderebo shakaterebo shikapa. Pokorina mama nderebo shikapa. Tekerebo shapa. Wangapi wako tayari wanahitaji roho mpya hapa? Wangapi wako tayari wanahitaji roho mpya hapa? Kama unahitaji roho mpya, pokea roho hiyo. Pokea roho yenye nguvu. Pokea, sioni wenye kupokea. Pokea roho yenye uweza. Pokea roho ya pesa. Pokea roho ya hekima. Pokea roho ya mafanikio. Pokea roho. Take it in the mighty name of Jesus. Pokea mwanangu kwa jina la Yesu. Pokea roho aanze upya kwako. Pokea roho mama Wini, pokea kabisa. Goliati asikutukane sana na wewe unatulia kimya. Pokea roho hiyo kwa jina la Yesu. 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 Kabla sijaenda kwenye njia ambazo zinaweza zikaua roho, tunataka leo tuombe roho mpya. Kwanza tutembee nayo. Sema amen. Lakini kwa wale wanaitaka roho mpya, wangapi wanataka roho mpya? Haleluya. Hebu fungua Ezekiel. Shakatere mama ndiri boshikapa. Mandiri boshakapa. Pokea hiyo kabisa mwanangu kwa jina la Yesu. Pokorina mashikapa. Roho inaweza kaombwa. Ndio operation tutatembea naye. Take it, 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 Jesus. Take it, take it. Leo anaitaka roho, utaenda naye leo. Leo lazima tuanze kwanza kwenda na roho, maana hii somo ni ndefu sana. Lazima tuanze kwenda na roho. Umefungua Ezekiel, Pastor Neema, fungua hiyo Ezekiel unisomee. Paraboshi kama nireboshi kapa. Yendireboshi kapa. Ezekiel ile sura ya 36. Ile sura ya 36 na ule mstari wa 26. Na ule mstari 36. Let me do work. Take it.
Ezekieli 36 26. Ni moyo mpya,
Maiki naomba ikae vizuri ya Pastor. Mungu wangu. Pastor,
nami nitawapa ninyi moyo mpya,
nami nitawapa ninyi moyo mpya.
pia roho mpya ndani yenu.
Pastor, acha nisome mwanangu, Mungu akupole sana. Sikilizeni. Sikilizeni, kila mmoja afungue Biblia Ezekiel. Wangapi wamepata Ezekiel? Fungua Biblia. Rikarabosha. Fungua Biblia. Naomba kila aliyoko nje aingie ndani. Maana pasipo hii sitaweza kukusaidia. Yeyote aliyoko nje aingie ndani. Rikarabosha kanama. Na hapa ni mahali pa kufungua moyo. Usikubali Goliati akutukane kila siku. Matatizo yasiwe matusi kwetu. Umasikini wako usiwe mateso kwako. Kukosa ajira na kazi isianze kuwa matusi kwako. Lazima Bwana atie roho mpya kwetu. Sema haleluya! Shekatereboshi kama. Inua mikono, say fire. Sema tena fire. Shout fire.
Fire!
Shout fire.
Fire!
Shout fire.
Fire!
Nataka nisikie sauti yenye nguvu na uweza. Kama umepokea roho ya uweza, nitaisikia ndani Pastor Neema. Shout fire!
Fire!
Hey! Tusikubali Goliati atutukane.
Amen.
Tekerebo shakapa. Tusikubali matusi ya Goliati. Lazima leo tunapokea roho, tutatoka na kichwa cha Goliati leo. Tunaondoka na kichwa cha maadui zetu kwa jina la Yesu. Tunaondoka na kichwa cha Goliati kwa jina la Yesu. Goliati anayekutukana leo tunaondoka na kichwa chake kwa damu ya Yesu. Ananielewa? Pokea roho ya kupigana Goliati wake. Pokea roho ya kushindana biashara. Pokea roho ya kushindana kazi. Pokea hiyo roho. Sema fire. Manderebo shapa. Sauli amenyamaza kimya, roho ametoka. Haana ujasiri wa kupigana. Sauli ametulia kimya, roho ametoweka. Daudi, roho ya Bwana akamgarakisha ndani. Akasema hapana, siwezi kubaliana na hichi kitu. Siwezi kukubaliana mtu atukane jina la Bwana majeshi. Tumefika Ezekieli 36. Uone maana ya Mungu na umuhimu wa Mungu, jinsi ambavyo ukitaka uanze kushinda maisha yako, ukitaka uanze kushinda maisha yako, lazima uombe hivi vitu. Omba roho mpya na ombe moyo mpya. Hivi vitu ni vya msingi. 26 Biblia imeandikwa, nami nitawapa ninyi moyo mpya. Nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe ulio ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama, nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Sikiliza Mungu anavyoongea. Sikiliza Mungu anavyoongea. Atatia moyo wake mpya ndani yetu na atatia roho mpya ndani yetu, alafu ataondoa ule moyo wa jiwe. Kumbe inawezekana mtu kuisha kuwa moyo wa jiwe, atamani kupambana, ni mgumu.
Huyo moyo Mungu hawezi kushughulika na mtu. Ataondoa ule moyo wa jiwe, alafu atatia moyo wa nyama, alafu ataiweka roho wake ndani. Mungu hawezi kuiweka roho yake ndani kama bado una roho ya jiwe. Lazima itoe roho ya jiwe, atie roho ya nyama, alafu Bwana aiweke roho yake ndani. Roho wa Mungu atakapoingia ndani, hapo ndipo tutaanza kupata matumaini na nguvu tena ya kuanza kupambana na maisha yetu na kwenda kupiga Goliati wa maisha yetu. Inua mikono yako hapo ulipo. Na kama unamaanisha na kama umetia nia ya kupokea roho nyingine, uamshe moyo wako. Ndani ya nafsi yako ukiwa umefumba macho hapo, ukiinua mikono yako juu umefumba macho, sema Bwana Yesu, niondolee moyo wa jiwe.
Bwana Yesu, niondolee moyo wa jiwe.
Yes. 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 Kwa kumaanisha itakuwa. Kwa kumaanisha itakuwa. Sema tena, Bwana Yesu, niondolee moyo wa jiwe.
Bwana Yesu, niondolee moyo wa jiwe.
Niondolee moyo mgumu uliyekaa ndani yangu.
Niondolee moyo mgumu uliokaa ndani yangu.
Niondolee moyo mgumu uliyekaa ndani yangu.
Niondolee moyo mgumu uliokaa ndani yangu.
Sema tena, Bwana Yesu, niondolee moyo wa jiwe.
Bwana Yesu, niondolee moyo wa jiwe.
Niondolee moyo mgumu uliyekaa ndani yangu.
Niondolee moyo mgumu uliokaa ndani yangu.
Ee Bwana Yesu, usiniondolee roho wako.
Ee Bwana Yesu, usiniondolee roho wako.
Ee Mungu uliye hai, usiniondolee roho wako.
Ee Mungu uliye hai, usiniondolee moyo.
Lakini leo niondolee moyo wa jiwe.
Lakini leo niondolee moyo wa jiwe.
Niondolee moyo mgumu ambaye adui ameupanda ndani ya maisha yangu.
Niondolee moyo mgumu ambaye adui ameupanda ndani ya maisha yangu.
Ee Bwana Yesu, niondolee moyo wa jiwe.
Ee Bwana Yesu, niondolee moyo wa jiwe.
Niondolee moyo wa jiwe.
Niondolee moyo wa jiwe.
Utie moyo mpya na roho mpya ndani ya maisha yangu.
Utie moyo mpya na roho mpya ndani ya maisha yangu.
Sema tena, Bwana Yesu, niondolee moyo wa jiwe.
Bwana Yesu, niondolee moyo wa jiwe.
Ukiwa umefumba macho, unainua mikono yako juu. Usiombe kwa kutoa sauti. Usilale ukifumba macho wewe ambaye roho wa usingizi amekukamata. Usitoe sauti. Omba katika roho. Tamka rohoni. Sikia nguvu rohoni ya kutamani kitu rohoni. Kuna wakati imefika unaogopa hata biashara, unaogopa kazi, unaogopa maisha yako. Kuna wakati umefika hauoni kama unaweza kubadilisha tena hali ya maisha yako. Kuna moyo adui aliuweka ndani yako, unaona kama hauwezi ukabadilisha tena hali ya hewa. Unajiuliza, nitapenyaje? Leo suluhisho la Mungu litatembea kwako. Ukiwa umefumba macho yako na umefungua roho yako, ukamwambia Bwana, niondolee moyo wa jiwe, ule moyo wa uoga, moyo wa uoga, moyo wa kuchoka, moyo wa kukata tamaa, moyo wa hasira. Oh. Oh. Usilale wewe, usilale. Sikia nguvu yaanze rohoni, sikia nguvu yaanze rohoni. Bwana aondoe ile roho ya jiwe. Tererebo. Tekarama mama mama. Jehova Jireh. Pora mama ya ketere mandira mosha namaye. Oh. Nahitaji nimuinue mfanyabiashara wa kimataifa hapa. Nahitaji niinue mtumishi mkubwa. Nahitaji niinue mama hodari, mwanamke wa Kiebrania. Nataka nimuinue mfanyabiashara mkubwa aliyechoka moyo, aliyechoka moyo, ambaye Goliati biashara inamtukana asubuhi na mchana. Leo utapokea roho mpya. Yes.
Korina mama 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 mama. Yekete karababa pokorina mama mama ye. Pokorina mama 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 mama. Hekataka parabosha. Ukianza kusikia kutoa sauti toa. Ukianza kusikia kunena nena. Ukianza kusikia kuomba omba. Ukianza kusikia kushandarazi shandarazi. Pokoria pasha kapa. Ramanderebo shakapa. Hey! Usikubali Goliathi akutusi. Usikubali biashara kutukane. Usikubali mataifa wakutusi. Usikubali wamdharau Mungu wako. Usikubali wamdhihaki Mungu wako. Mungu anaweza kuliko. Badilisha mtazamo, mwamini Mungu. Badilisha mtazamo wako, mwamini Mungu. Rejea imani yako kwa Mungu wako. Rejesha moyo wako kwa Mungu wako. Rejesha imani kwa Mungu wako. Manirabo shanira baba. Yeketera baba rabo shapa. Taramama ye rapo shapa. Kuna mwanamke anapokea nguvu hapa. Kuna mama anapokea uweza. Kuna mtu anapokea uweza hapa. Naona mama anapokea uweza. Ile roho ameamka. Yule roho Ramane rabosha papa. Naona kuna gaba hapa. Kuna baba anapokea anajazwa neema. Kuna baba anapokea uweza mpya. Ramane rabosha papa. Ah! Church. Pokorina mama rabosha tapapa. Cheketere mama papa. Marabosha papa. Jesus. Ay. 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 Aibu yako naondolewa hapa leo. Dharau yako leo inaishia hapa. Ziaka zao zinaishia hapa. Waliokuaibisha leo, heshima na rejea, heshima na rejea, heshima na rejea. Ndugu wanayekudharau, ndugu wanayekucheka, heshima na rejea. Wanaona ufai, heshima na rejea. Ile roho aliyekaa ndani ya Daudi na mwachilia ndani yako. Roho aliyesimama ndani asimame ndani yako leo, asimame ndani yako leo. Naachilia uvuvio wa roho ya Daudi. Bwana aliyetia roho ya Daudi ndani itembee na wewe leo, Jesus. Nani atakayejizuia wakati roho ameshuka? Maji yameshatibuliwa. Una nini wakae kimya? Utamshangaza Mungu na malaika wakati maji yametibuliwa. Unahitaji uamshe moyo wako ili neema itembee na wewe. Adui yako leo lazima teketee. Kila mpinzani wako lazima teketee. Anayeshindwa, anayetaka ushindwe lazima ataangamia. Hey, shakapa. Yes. Ona yule mama pale. Ona yule mama pale. Bwana amesema ya kwamba anaanza jambo jipya kwako. Bwana anasema ya kwamba anaondoa ile dharau. Bwana anasema ya kwamba anaiondoa ile aibu. Bwana anasema ya kwamba ameondoa masimango yao. Bwana anasema ya kwamba ameondoa aibu yao. Nasema na wewe shakate, nasema na wewe.